Rapa toka Toronto, Canada, mwenye makazi ya kimuziki nchini Marekani, Drake aliachia EP yake ya 4 Scar Hours 2 ambayo ilikuwa ni mwendelezo wa Scar Hours ya mwaka 2018. Kwenye Scar Hours 2 ilijumuisha ngoma tatu, yani triple threat hits. Kazi ya kwanza ilikuwa ni What's Next, kazi ya pili ilikuwa ni Wants and Needs featuring Lil Baby, na kazi ya mwisho ilikuwa ni Lemon Pepper Freestyle featuring Rick Ross. Mapokezi ya kazi hizi yalikuwa ni makubwa sana kutokana na tension iliyopo juu ya album yake Certified Lover Boy na ukubwa wake kimuziki, na baada ya muda zikatoka taarifa kuwa huenda kazi hizi za Drake, What's Next, Wants and Needs pamoja na Lemon Pepper Freestyle zikashika nafasi ya juu kwenye chart ya Billboard Hot 100 kutokana na mauzo yake kuwa makubwa na pia units za mauzo kuweza kumount up. Nafasi ya kwanza amehusu kupitia wimbo wake What's Next, na nafasi ya pili amehusu kupitia wimbo wake Wants and Needs ambao kamshirikisha Lil Baby, na nafasi ya tatu amehusu kupitia wimbo wa Lemon Pepper Freestyle alomshirikisha Rick Ross. Kushika nafasi hizi tatu kwa pamoja kwenye chati hii imemfanya Drake kuweka historia kwa msanii wa pili baada ya Ariana Grande kuzimiliki nafasi tatu za juu kwa wakati mmoja. Si hivyo tu, kupitia wimbo wake wa What's Next ambao unashika nafasi ya kwanza, unakuwa wimbo wa 8 kwa Drake kushika nafasi ya kwanza on Billboard Hot 100. Kazi zingine ni kama God's Plan, In My Feelings, One Dance na zingine. Drake anaungana na Ariana Grande kwenye historia hii, kwani mwaka 2019 Ariana alishika nafasi tatu mfululizo kupitia single Seven Rings kwenye nafasi ya kwanza, then nafasi ya pili akaishika kwa wimbo wake Break Up With Your Boyfriend, na nafasi ya tatu akaishika kupitia single iitwayo Thank You Next. Hii hapa ni Simulizi na Sauti SNS, Mini Jan Man, Jacob Medek Zedek.